Asante. Jina langu ni Dr. Senior Elisaria Pallangyo. Ningependa nikukaribishe tena katika programu hii ambayo inaitwa Ndoto ni Maisha, na siku ya leo nitazungumza kuhusu habari ya uchawi unaotokana na nguruwe. Katika vitabu vitakatifu ikiwepo Biblia na vitabu vingine vya dini nyingine vinazungumza kuhusu uharamu wa nguruwe. Katika dini ambazo hazitaki kusikia habari ya nguruwe ni pamoja na dini ya Judaism. Judaism ni dini ambayo inafuata utaratibu wa sheria za Musa. Sheria za Musa zinazungumza wazi kwamba nguruwe ni kiumbe ambacho hakifai kuliwa nyama. Lakini pia wenzetu Waislamu nao wamepiga msumari kuzungumza kuhusu habari ya nguruwe. Wakristo, Biblia iko wazi, hakuna mahali popote ambako Biblia inataja moja kwa moja nguruwe aliwe, isipokuwa kwenye nyaraka za Paulo kuna utetezi ambao watu wanautumia ya kwamba tusiwahukumu watu kutokana na vyakula ambavyo wanakula. Sasa ningependa sasa tuzungumze hapa kuhusu habari ya nguruwe. Sasa nguruwe ukimwangalia katika vitabu vyote ni kama anakatazwa, lakini kama nilivyosema, Paulo anaanza kurejea katika mafundisho ambalo hakusema moja kwa moja kutaja habari ya nguruwe, lakini aliyewaambia Wayahudi kwamba mataifa ambao wanaamini wanaongoka, basi wasihukumiwa kwa sababu ya namna ya kula. Sasa nguruwe kikawaida ni moja ya viumbe ambavyo vimetajwa kama kiumbe ambacho ni najisi. Na katika uchawi, falsafa za uchawi, viumbe vingi ambavyo vinatumika katika kutengeneza uchawi au matego mbalimbali ni viumbe ambavyo ni najisi. Viumbe ambavyo ni najisi ndio viumbe ambavyo vinatumika zaidi katika kutengeneza uchawi. Sasa hatari ya nguruwe ni nini? Nyama ya nguruwe, nguruwe mwenyewe anaweza kulogwa. Yaani watu wanaweza kumloga nguruwe, na baada ya kumloga nguruwe wakamtupia majini. Wakamtupia nguruwe majini. Na baada ya kumtupia majini yule nguruwe, wale ambao watakuja baadaye na kuchinja ile nguruwe na kula nyama yake, wanagawana yale majini. Kwa hiyo kama kuna majini 12 na wakala watu kadhaa, basi wote wanaweza kugawana yale majini. Kwa hiyo nguruwe ndio kiumbe pekee ambaye nyama yake inaweza ikalogwa na watu wakala ile nyama wakawa na zile roho au yale majini au yale mapepo ambayo wale nguruwe walitupiwa. Ukiangalia kisa ambacho kiko kwenye kitabu cha Mathayo mlango wa 8, ukisoma kuhusu habari ya watu wawili ambao walikuwa wana mapepo, wale ambao walikuwa wanaishi makaburini, wanakutana na Yesu. Wanapokutana na Yesu, mapepo yale yanalipuka, lakini yale mapepo yanaomba yaende kwa nguruwe. Ni kwa nini? Kwa sababu nguruwe ni kiumbe ambacho kinapenda majini, yaani majini yanapenda nguruwe. Kwa hiyo majini ni moja ya viumbe ambavyo vinapenda nguruwe. Sasa hiyo ni namba moja. Namba mbili, nguruwe hutumika kupandikiza magonjwa. Wale ambao wamewahi kuota, kwa mfano, na ukiota kwamba unakula nyama ya nguruwe, hayo ni mapandikizi ya magonjwa mbalimbali ambayo yanapandikizwa kichawi. Kwa mfano, ukiota unakula nyama ya nguruwe, ujue kwamba huo ni ugonjwa wa saratani ambao unapandikizwa. Lakini pia unapandikizwa pia magonjwa mengine yakiwa ni pamoja na magonjwa ya tumbo na mfumo wa chakula. Magonjwa ambayo wachawi wanatumia sana kupandikiza wanadamu ni yale ambayo yanatokana pia na mfumo wa vyakula. Kama mtu hawezi kwenda toilet kwa muda mrefu, wanatumika sana hawa viumbe kwa sababu ya kufunga mfumo wa tumbo la mwanadamu. Kwa hiyo kama Umeona unakula nyama ya nguruwe kwenye ndoto, basi unaweza kuona baadaye upati nafasi, upati namna ya kwenda toilet, na hiyo inaweza ikaja ikatengeneza tatizo lingine, ikiwa ni pamoja na tatizo la saratani. Lakini pia kwenye eneo la nguruwe, nguruwe pia anatumika kwa ajili ya kutengeneza uchawi ambao tunaita ni dawa. Kwa watu ambao ni Waswahili, kwa maana watu ambao wanakaa pwani, wanaozungumza Kiswahili zaidi ikiwa ni lugha yao, watu wa pwani, Tanga, Dar es Salaam, pwani yote kwa ujumla, Zanzibar, sehemu ambazo ni pembezoni mwa bahari. Wana na sehemu nyingine sio hizo tu, lakini hata bara pia ipo kwamba watu wanatengeneza kitu ambacho tunakiita dawa. Sasa dawa, ukiona mtoto mdogo anatengenezewa dawa, kwa maana wanasema ulinzi, wanamtengenezea irizi. Sasa jinsi ya kutengeneza ili irizi inahitaji products zifuatazo. Inahitaji ngozi ambayo iko juu ya kwato ya nguruwe, ngozi ambayo iko juu ya kwato ya nguruwe, lakini wanahitaji pia kupata ngozi ya sikio, lakini wanahitaji kupata meno mawili, jino la kulia na kushoto la magego ya nguruwe wanahitaji kupata ili waweze kutengeneza kwa pamoja, pamoja na dawa nyingine ambayo sitaitaja, maana watu wanapenda sana uchawi, nikifundisha wote wataenda kutengeneza. Watu wataenda kutengeneza wenyewe. Sasa wanavichukua vitu hivyo vyote kwa pamoja, wanavisaga kwa pamoja. Unapovisaga kwa pamoja, kinachotokea ni nini? Kinachotokea ni kwamba ndio dawa inapatikana. Sasa inatengeneza irizi ambazo watoto unakuta wanafungwa mkononi na kwenye kiuno, kwa sababu wanasema ya kinga. Sasa zile zimebeba nini? Zile zinabeba majini. Ile ni namna ya kutengeneza majini. Sasa moja ya madhara ya kuwafunga zile hizo dawa watoto ni kwamba moja kwa moja unakaribisha majini kwa wale watoto. Kwa hiyo mpaka mtoto atakapokuwa mkubwa atakuwa na majini ambayo yaliingia kwake kipindi hicho ambacho wewe ulifunga wao watoto dawa. Sasa kuna majini, kila jini linakuja na tabia zake. Kwa mfano makata linakuja linataka damu, ni jini ambalo linakuja na kazi yake lenyewe ni damu, lenyewe ni kumwaga damu. Lakini kuna majini mengine, kwa mfano tuna jini ambalo linaitwa Morana. Morana ni jini ambalo lenyewe linahitaji yule aliyofungwa ile dawa aweze kufanya zaidi zinaa, ngono, kwa sababu lenyewe linakula products za mwanaume. Linakula products za mwanaume. Kwa hiyo kama linakula products za mwanaume, maana yake msichana ambaye amefungwa dawa hiyo na sasa anakuwa mtu mzima, maana yake lile jini lenyewe litakuwa linamtuma kwa sababu ya kwenda kufanya zinaa. Hivi sasa hivi tuna mabinti wengi sana wanafanya zinaa, wanajiuza, lakini ukweli ni nini ambacho kilitokea? Jambo ambalo lilitokea ni kwamba walipofanyiwa matambiko ya kimila, maana yake hayo majini yaliwafata na hayo majini yakawavaa. Sasa kuna watu wengine ambao wana theolojia wanasema habari ya majini kwamba kuna majini mazuri, lakini majini yote huwa yanatengeneza uhalifu. Majini yote huwa yanatengeneza uhalifu. Kwa hiyo majini yakitengeneza uhalifu, mtu atakuwa na tabia ya kijini. Tabia ambazo watu wengi wanazo sio tabia zao, zinatokana na majini ambayo yako ndani yao. Na hayo majini yanatokana na nini? Majini hayo yanatokana na mapandikizi mbalimbali, ikiwa ni pamoja na kutumia hizo irizi au kufungua hizo irizi. Wakati fulani nitakuja sasa kuzungumzia habari ya ndoto ambazo mtu anapoota ndoto ikiwa imeunganishwa na nguruwe, maana yake ni nini? Asante.